Tunakuwa tumeizika, hii sunna, wakabaki wachache, yani sunna haina athari, yani kizazi tunakiacha akijui kama kuna sunna ya kufunga Alhamisi na Jumatatu, au ni sunna tu inabaki inasikika tu, tunasema tu, lakini kwenye vitendo haingii. Hili jambo linakuwa ni jambo baya sana. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunapomaliza kuswali tunafanya tasbihi hapa pamoja, tufanye sisi za pamoja, lakini kuna baadhi ya watu yani tasbihi zao sio sahihi. Mtu ama hii tasbihi ni haiwezi kuwa tasbihi. Wewe unajua kwanza unamtaja nani, alafu una haraka ya kwenda wapi? Sisi tunaelewana eh? Sasa kwa umekaa na mtu pembeni unacheka. Sasa unajiuliza huyu mtu anafanya tasbihi au anafanya kitu gani? Wewe unayemtaja hapa, unayemtaja ni Allah. Lazima vigezo na masharti vizingatiwe, na si kumtaja tu. Wewe unamtaja kwa kumtakasa. Unaposema subhanallah, manake Mola wangu mimi nakutakasa na kila aina ya shirki ambayo wanakushirikisha wengine. Mimi usiniweke kwenye kundi hilo, mimi nakutakasa. Subhanallah, yani ametakasika Mwenyezi Mungu na kila aina ya shirki na mapungufu. Hayo sio sifa zako wewe, ndio maana yake. Sasa wewe unasema sasa hii haiwezi kuwa tasbihi, hii haiwezi kuwa tasbihi. 33 Sema kwa utulivu, subhanallah, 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 subhanallah. Sema. Una uzito gani wa kusema maneno haya? Umemaliza hii unasema alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Umehama katika kumtakasa, unakuja kwenye kumsifu. Umemtakasa kule kwamba kila aina ya pungufu na kila aina ya shiriki, wewe Mwenyezi Mungu Mola wangu umetakasika, na mimi nakutakasa na ile. Umehama umekuja kwenye alhamdulillah. Kila sifa njema ni zako wewe. Umehama umekuja hapa. Kwa hiyo sema kwa utaratibu, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sema ibara ikamilike, sio hamdu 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 hamdu. Haiwezekani mambo haya. Umemaliza huko, umehamia sehemu ya tatu, Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Sawa? Maana yake hakuna mola mkuu kuliko wewe. Yaani miungu wako wengi sana, lakini mola wa haki mkuu ni wewe peke yako. Ndio maana yake. Sasa tubadilishe kwa wale ambao bahati mbaya walikuwa hawafahamu, tubadilishe ile staili ya dhikiri na tasbihi na tahalili na takbiri. Tubadilishe huo ulimi wako pamoja na haraka ulizokuwa nazo, lakini ujue unayemtaja ndiyo muumba mbingu na ardhi, aliyekuumba wewe na vilivyomo, unavyoviona na usioviona.
Kwa hiyo tufanye mambo kwa utaratibu na namna tulivyoelekezwa. Zima hizo IC. Tusipofanya hivi tutajikuta tunafanya tasbihi nyingi lakini hazina maana yoyote. Yaani huandikiwi chochote. Kwa sababu ni kama vile mtu anacheza tu. Ni kama mtu anacheza. Sasa tamka neno litamkike, tamka neno lililokamilika. Sio na haraka. Sio na haraka. Hakuna ibada ngumu kwenye hii dini. Sema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, dakika 5 umalize, ushamaliza. Wewe unakimbilia wapi? Kwa hiyo zile tuziache. Zile swi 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 tuziache, na badala yake tutamke matamshi vizuri kwa ukamilifu wa shafi. Tukizitamka zikakamilika, basi tutakuwa sasa hapa tumemsabihi Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Sasa hizi ni za ndani ya baada ya swala. Yaani baada ya swala unaleta hizi tasbihi. Lakini sio mwisho wa kuleta tasbihi. Yaani sio ukishasema 33 subhanallah na alhamdulillah na Allahu akbar, basi wewe hatukuoni tena kwenye tasbihi mpaka tena baada ya swala nyingine. La. Man ahabba shay'an kathura dhikruhu, mtu anakipenda kitu anakitaja kwa wingi. Sasa sisi muhadhara wa jana mmeusikia, sisi tuko mbali na Mwenyezi Mungu, ndio maana hatumtaji, tuko mbali. Na wanazuoni wanasemaje? Imani inapanda na kufanya nini? Na kupungua. Wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema imani inapanda kwa kumtii Mwenyezi Mungu na inapungua kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Sawa? Mwanazuoni mmoja akafasiri vipi? Akasema hivi, wewe kama humtaji Mwenyezi Mungu imani yako inafanya nini? Inashuka. Ukimtaja Mwenyezi Mungu imani yako inafanya nini? Inapanda. Kwa nini usimtaje? Kwa sababu kila unachokiona hapa kwenye hii dunia kinakukumbusha kwamba muumba yupo. Kwa nini usimtaje? Yaani ukatoka hapo nje, ukitizama mbingu ni dalili inakukumbusha Mwenyezi Mungu. Ukitizama ardhi ni dalili inakukumbusha Mwenyezi Mungu. Ukiwatazama watu wanatembea ni dalili inakukumbusha Mwenyezi Mungu. Si ndio aliyowaumba? Umefika nyumbani kwako ukamwangalia mke wako na familia yako, ni dalili tosha ya kukukumbusha nani? Ya kukukumbusha Mwenyezi Mungu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Haya, usiyaone yote hayo. Mwenyezi Mungu anasema wewe jitazame wewe tu. Wewe tu jitazame wewe tu, kuna kutosha kumkumbuka nani? Allah tabaraka wa taala. Sasa anasema huyu mwanazuoni, kitendo kile cha kukaa kimya wewe humtaji Mwenyezi Mungu, imani yako pale imefanya nini? Imeshuka. An yakuna lisanuka ratban bi dhikrillah, ulimi wako uroe kwa kumtaja nani? Kumtaja Allah sana. Sasa sisi kama hatumtaji, yani maneno mengine yamekuwa mengi kuliko kumtaja Allah. Sasa hiyo inakuwa ni tatizo tulilonalo. Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhikri ni katika ibada kubwa, haifanani na ibada zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nzuri sana, nzuri, anasema nikwambieni ibada ambayo inawashinda watu walioenda kupigana pamoja damu, inamshinda mtu aliyetoa sadaka ya dhahabu na fedha, unamshinda. Akamwambia nini hiyo ibada ya Rasulullah? Akasema dhikrullah, kufanya wingi wa kumtaja Allah.
Utamshinda mtu anayesimama usiku, utamshinda mtu anayefunga sunna, utamshinda mtu anayekwenda jihadi, utamshinda mtu aliyetoa sadaka fedha na dhahabu. Lakini wewe, mimi na wewe tunaosubiri tu dhikiri zetu ni baada ya swala tu, zenyewe ndio hizo, hamna kitu, hamna kitu. Alal akali mtu amesema kwa siku subhanallah, kwa uchache hamtasema 1000. 1000 wala zikuchukui dakika 10. Alhamdulillah 1000 hazikuchukui dakika 10 zingine. Yaani kama utakaa wewe sehemu nusu saa, 3000 ushazimaliza. Wewe ndio mzito kabisa. Lakini mtu unakaa siku nzima subhanallah hata mia huna. Kweli, fama dhannukum billah. Kwenye maisha yako Mwenyezi Mungu umempa nafasi gani? Kwenye maisha ya Allah tabaraka wa taala nafasi yake ni ipi? Kwa hiyo hili lazima tukumbuke na tufanye juhudi. Tufanye juhudi. Na ndio maana tunasema kila siku mtu lazima awe na wirdi. Wirdi ni ratiba uliojiwekea. Yaani hii nafsi usipoipangia yenyewe itakupangia. Nafsi ilivyo. Yaani kama wewe ukiipangia ratiba, basi hii nafsi yenyewe ndio itakupangia ratiba za ovyo. Yaani kama ukupanga ratiba, mimi kwa siku nimswalie Mtume mara kadhaa, niseme subhanallah mara kadhaa, niseme alhamdulillah mara kadhaa, niseme Allahu akbar mara kadhaa, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim mara kadhaa, subhanallah bihamdihi mara kadhaa. Yaani kama wewe mwenyewe hukupanga hizi ratiba, basi wewe unaenda kiholela tu. Yaani wewe uko holela. Maana ukipanga ratiba, ile ratiba itakulazimu uitimize. Hata kama limekutokea jambo, wamekuja wageni, umepata safari, si umepata nini, unajua mimi nina kiporo changu sijakitimiza. Na hapa tafuta wakati wako tulivu kabisa. Kama kuna kichochoro chako unajua kwamba hapa mimi hanioni mtu, jifungie pale, kama ni nusu saa, kama ni lisaa zima, jifungie pale kwa ajili ya Mola wako tu. Mtume anasemaje? Hizi dhikri zote tunazofanya zinabebwa na malaika, zinaenda kwenye arshi, zinazunguka kwenye arshi, sawa? Zina mvumo kama mvumo wa nyuki, zinakuwa zinazunguka pale kwenye arshi. Lakini wakati zinafanya huo mzunguko, unatajwa wewe jina lako wewe ambao dhikiri zako zimepanda. Sasa wewe unafanya mchezo umekaa tu hapa ushinde kupandisha hizo zote kule. Kweli siku zinakwenda, masaa yanakatika. Haiwezekani vitu kama hivi. Tukifanya hivi tunautumia wakati vibaya. Kuna mtu anatoka jasho na hizo dhikiri hizo? Hakuna anayetoka jasho. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wadhkurullaha kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu mno. Kumtaja Mwenyezi Mungu amesema kathira, hakuna idadi. Lakini ibada zote zilizobaki zote zina idadi, na ukivuka hiyo idadi haziswihi. Tungesema hapa alfajiri hapa tuswali rakaa 4, ibada yetu itaswihi? Haiwezi kuswihi. Ibada zote zilizobaki zina viwango na idadi maalum. We Ramadhani hata ukisema unataka kufunga miezi miwili haiwezekani, siku 30 au 29 zimeisha. Ukitaka kusoma Qur'ani huwezi kusoma juzu 40, utasoma 30 tu, alafu uanze tena mwanzo. Lakini wadhkurullaha kathira, hakuna kikomo. Wewe tu Na wakati wako na ulimi wako basi. Kwa hiyo tuliokuwa tumekafilika na hili tuzinduke, na mtu ajipangie ratiba. Usipopanga ratiba haya mambo hayaendi. Lazima uwe na ratiba. Katika ile hadithi ambayo Allah tabaraka wa taala atawafunika watu na kivuli chake siku ya Kiyama, amesema warajulu, na mwanaume au mtu, rajulu sio kwa maana ya jinsia, anasema na mtu ambaye amekaa kando peke yake, fafadat ainahu, akamkumbuka Mola wake, akamtaja, machozi yakamwagika. Jiangalie nafsi yako, tafute mambo mengi. Lazima tuwe na wakati na takhalla, lazima tuwe na wakati ambao dunia tumeiacha, uko peke yako wewe na Mola wako, ukafanya adhkari, ukaleta istighfari, ukakumbuka mabaya uliyomfanyia Mwenyezi Mungu, ukakumbuka mabaya uliofanyiana na jamaa zako na ndugu zako na majirani zako, machozi yakakumwagika, ukamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu anaona kweli, hadha taubatun nasuha, hii ni toba ya mtu mwenye kujuta. Unapata malipo makubwa sana. Leo nitaka tukumbushane hayo, na siku zote ninasema kwamba anayenufaika na huu ukumbusho ni yule anaenda kufanyia kazi. Anayeona kwamba akabakisha hapa msikitini akaenda zake, huyo shauri yake, shauri yake. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum, fuateni yale mazuri mlioshushiwa mkayafanyie kazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kumkumbuka sana na kumtaja sana huko tunakokwenda na kwenye kazi zetu, na Mwenyezi Mungu atuepushe na kila aina ya shari na kila aina ya kikwazo kinachotuzuia sisi tusimkumbuke. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum. Wale wasomi na wasikilizaji.